Wana wa Mungu watakatifu mliochaguliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, aliyejidhihirisha ulimwenguni katika sura ya mwanadamu, naye akawapa walio wake kujua siri hiyo, na ya kuwa wanapaswa sana wayashike maungamo yale aliyoyaleta, ili panapo majira yaliyoamriwa waweze kuwa warithi pamoja na Kristo katika viti vya enzi vya mbinguni vitakavyoamua mustakabali wa dunia yote, hapo atakapodhihirishwa kwa mara nyingine tena katika mawingu. Haleluya, haleluya. Ninapenda kutoa nafasi hii kuyasema mambo ambayo Mungu amekuwa akifanya bidii kuwaagiza malaika zake kuzunguka ulimwenguni huku na huko, wakitafuta ni jinsi gani yale yaliyokwisha kunenwa na jina la Bwana yanaweza yakadhihirishwa, na ni yupi na ni nani na ni wapi yale mambo ya Mungu yaliyonenwa tangu zamani za kale na manabii watumishi wa Bwana waliotoa maisha yao yote kuhakikisha kwamba wanayaishi mapenzi ya Mungu bila kujali gharama ya maumivu, bila kujali gharama ya kuachwa, bila kujali gharama ya kukataliwa, bila kujali kutokueleweka ulimwenguni, wakaweza kusimama na lile neno. Walikuweko akina Habili waliotembea na sadaka zilizonona kinyume cha sadaka za unafiki zilizokuwa zinatolewa na akina Kaini na ukoo wake, japo iliwalazimu kuingia mautini kwa sababu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini maandiko yanasema ajapokufa angali akinena. Walikuwepo akina Ibrahim, watu mashujaa, watu hodari, waliobadilisha laana ya dunia kuwa baraka. Hata neno la Mungu likamhubiria Ibrahim na kusema, katika kubariki nitakubariki, katika kukuinua nitakuinua, nami nitayafanya mataifa yote kuwa chini ya uzao wako, na uzao wako utamiliki malango ya adui zake. Walikuweko akina Musa waliokaa kwenye nyumba za kifalme, waliokaa katika maisha ya anasa, lakini moyoni wakiwa wamelibeba kusudi la Mungu waliozaliwa kwalo. Hawakuona yale maisha ya anasa ni kitu cha kushikamana nayo. Wakachukua maamuzi ya kwenda kulitafuta kanisa la Mungu kule Gosheni, kanisa la Mungu ambalo lilikuwa limepewa kazi ya kufyatua tofali, kanisa la Mungu lilikuwa limepewa kazi ya kujenga mapiramidi, kanisa la Mungu lilikuwa limepewa kazi ya utumwa mzito. Akasema, niko tayari kufa pamoja na ndugu zangu, niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu zangu. Musa hakuona kule kufanikiwa na kuishi ikulu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Maana siku hizi matajiri wanawadharau maskini, wenye vyeo wanawadharau wasiokuwa na vyeo. Ni kwa sababu hizi nyakati zilikwisha kutabiriwa na Roho Mtakatifu kwamba nyakati za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari. Kutakuweko na nyakati za hatari, nyakati ambazo vision ya mtu sio maisha yake, nyakati ambazo anasa ndiyo maisha ya mtu, vision ni mambo ambayo hana muda nao. Sasa kwa sababu hiyo Mungu akawa halioni kanisa lake. Kanisa la Mungu likawa halipo tena ulimwenguni. Kila mchungaji aliyepelekwa hakuweza kusimama katika kweli. Hakuweza kusimama katika kweli. Maana hata wale watu waliowahubiria wakawa wafuasi wake walianza kumfundisha jinsi ya kuenenda kinyume na wito wake. Walianza kumpa kazi za kufanya kinyume na kazi za Mungu wake. Walianza kumtupia maneno yaliyomuumiza yeye pamoja na Mungu wake. Ndipo wachungaji walivunjika moyo, ndipo wachungaji waliporudi nyuma, Wakaamua kuambatana na ubatili, si kwa sababu yao, si kwa sababu walitaka. Vita ilikuwa nyingi sana, vita ilikuwa kubwa, nguvu yao ilikuwa ndogo, hata namna ya kupigana haikuwezekana. Wakasalenda bila kujua kwamba yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Haijalishi utapita mapito makubwa kiasi gani, hayo mapito yanapaswa yajue yuko Mungu mbinguni. Hata kama maadui zako wamekuzunguka, hao maadui zako wanatakiwa wajue yuko Mungu mbinguni. Hata kama huna fedha ya kula, huna fedha ya kusomesha watoto, huna lolote unaloweza ukalifanya kwa sasa kwa sababu huna chochote, unatakiwa ujue neno moja tu, neno moja tu, yuko Mungu mbinguni. Ana uwezo wa kubadilisha majira na nyakati. Ana uwezo wa kutengeneza njia inayoonekana iliyo kubwa pana ya wazi mbele yako. Ana uwezo wa kutangulia mbele yako na kuvunja vunja malango ya chuma na kupasawazisha mahali palipoinuka na kuinama kinyume chako, na kuvunja milango ya shaba na kukupa wewe hazina za gizani. Watumishi wa Mungu, tusivunjike moyo. Watumishi wa Mungu, tusirudi nyuma. Ninajua hii kazi sio nyepesi. Pengine inatishia kuvunja ndoa yako. Pengine inatishia usalama wa kazi yako. Unafikia hatua unatishiwa kufukuzwa kazi. Pengine ndugu zako wameinuka kinyume chako. Pengine unapitia wakati mgumu kwa sababu ya maamuzi uliyofanya ya kuwa mfuasi wa Yesu. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Ndivyo ilivyokuwa kwa manabii waliokuwa kabla yenu. Lakini kwa nini walishinda? Ni kwa sababu walihesabu maisha ya dunia hii kuwa si kitu cha kushikamana nacho. Walihesabu ndoa za dunia hii kuwa si kitu cha kushikamana nacho. Walihesabu ndugu wote waliokuwa nao hapa ulimwenguni siyo kipaumbele chao. Kila walichokiona duniani walikipa salamu za kukiaga, huku wakijua kabisa hapa duniani wao ni wasafiri, wao ni wapitaji, kuna mahali wanaenda. Mali za dunia tutaziacha, wanadamu tulio nao duniani tutawaacha, kila kitu unachokiona duniani tutakiacha. Ndiyo maana kwa sababu hiyo Mungu akasisitiza, silioni kanisa langu, kanisa langu silioni. Ni mtume nani, ni mtume nani akalilete kanisa langu? Maana kila aliyejaribu kwenda alizama. Kila aliyejaribu kwenda alizama, alizama, alizama. Hata wakati Ezekieli anatuma kwenda kwa wana wa uhamisho, Mungu alimwambia Ezekieli, ninakutuma kwa wana wa kuasi, lakini usiwe mwenye kuasi wewe, usiwe mwenye kuasi wewe. Nilitamani kujua kwa nini Mungu alimwambia Ezekieli usiwe mwenye kuasi wewe. Ni vigumu sana kwenda kwa waasi ukatoka salama. Ni vigumu sana kwenda kwa wana wa uhamishoni ukatoka salama. Ni ngumu mno, ni ngumu mno. Watu waliozaliwa kwenye dini, wakakulia kwenye dini, wakazeekea kwenye dini, unapotumwa kwao kama mtume mkuu uwaletee uamsho wa kanisa, wanakuwa hawaelewi, wanalazimisha dini iingie kanisani. Mungu aturehemu sana wana wa Mungu.
Mungu aturehemu sana wana wa Mungu. Mungu aturehemu sana. Ninajua tuna elimu ya kutosha tuliyopokea kwenye dini zetu. Ninajua tuna ujuzi mwingi sana tuliopokea kwenye dini zetu. Lakini uamsho ni jambo jingine. Ndio maana Yesu hakueleweka wakati wa Mafarisayo. Uamsho ni kitu kingine kuwahi kuwepo duniani. Hakifuati njia zilizoko kwenye dini. Hakifuati mifumo iliyoko kwenye dini. Unahitaji kuweka chini akili yako uweze kuishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Acha niwaambie watumishi wa Bwana, tukiwa mimi na Mfalme Tengwa, wakati Mungu amemwambia mtumishi wake kwamba Tanzania itaenda kumwaga damu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo waambieni watu wa Mungu waweze kulia, waweze kuomboleza, ili Mungu aepushie mbali mauti, damu, vifo, mateso na machafuko. Ndipo tukaenda pale the Kilimanjaro Hotel, tukaenda kuliambia taifa juu ya umwagikaji wa damu wakati wa uchaguzi, ili watu wa Mungu walie, waomboleze. Wengine wanaomboleza kwa sababu wanahitaji mambo ya dunia hii. Hawawezi kuomboleza kwa ajili ya amani ya taifa. Hawawezi kuomboleza kwa ajili ya imani ya watu wa Mungu. Wengine hujawahi kushuhudia damu ikimwagika kwenye taifa. Hujawahi kushuhudia. Mwaka 1994 Rwanda hawakutegemea kama wanaweza wakaingia kwenye vita ya kimbali, wanaweza wakaingia kwenye mauaji ya kimbali yaliyokuwa yanagharimu maisha zaidi ya watu 200,000 kwa siku. Walikuwa wanauawa zaidi ya watu 200,000 kwa siku moja, walikuwa wanauawa. Ilikuwa ni mbaya sana. Watu wa Kongo mpaka leo watu wanachinjwa na mapanga kama kuku, wanauawa. Ole wa Tanzania hii. Mungu akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, wakaomba, nami nitawasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Lakini watu wa Mungu, mimi niwaambie, tukiwa pale the Kilimanjaro Hotel, baada ya kumaliza kuongea na taifa, ukiangalia zile clip ambazo zingine ziko Jambo TV, zingine ziko Global TV na media zingine pale, watu walitukana sana. Watu walitukana sana. Wengine wakasema mnawatetea wauaji. Wengine wakatukana wasema kwa nini mnawatetea watu wanaoteka watu? Lakini hatukujibu lolote. Tulifanya kile Bwana alichotuagiza. Baadaye watu wakaanza kutuma meseji kwa Mfalme Tengwa kwamba mkiendelea kuombea amani juu ya taifa hili, na kama mkiendelea kuwaombea watu ambao hawatendi haki, tutawafanya kitu kibaya sana. Tutawafanya kitu kibaya, hamtaamini macho yenu. Watu wakaanza kutishia sana. Wakaanza kutishia sana. Na bahati mbaya hata wengine wakaanza kuwa kinyume chetu. Hawa ni watu walio kwenye group la Sayuni. Wengine huwa kila siku wana view Tengwa TV na kucomment. Lakini ghafla baada ya kuwa tumeomba kwa ajili ya taifa na uongozi wote wa nchi hii, wakawa kinyume chetu. Wakawa kinyume chetu kabisa. Wengine wakaanza kutoa maneno machafu mitandaoni. Acha nikwambie mtu wa Mungu, Hatukurudi nyuma. Ndipo mtumishi wa Mungu mbeba maono Mfalme Tengwa akasema, haina haja ya kuwasikiliza wanadamu, tufanye kile Mungu anachokisema. Sio wakati wa kuwasikiliza wanadamu. Hata wakiondoka wote tukabaki wawili, hata wakituacha wote, hatuko tayari kwenda kinyume na Mungu. Hatuko tayari kwenda kinyume na maagizo ya Bwana bila kujali gharama zitakazotugharimu, bila kujali gharama. Sasa angalieni watu wa Bwana, tukachukua tena maamuzi ya kwenda mkoa kwa mkoa. Hapa sasa tunavyoongea ndo tumeingia huu mkoa wa Mwanza, mkoa ambao Bwana amesema anataka ajilipizie kisasi cha mambo ambayo watu wanayapanga kwa siri juu ya taifa hili. Ninawaombeni watu wa Mungu, msije mkamkatisha tamaa mtumishi wa Mungu. Wachungaji walipokatishwa tamaa walirudi nyuma. Ni ngumu sana kuteketeza milioni 10 kwa ajili ya kuongea na taifa kwa masaa. Ni ngumu sana kuacha kufanya mambo yako ukaanza kuhangaikia watu wengine. Ndiyo maana maaskofu na watumishi wengi wa Mungu wameamua kurudi nyuma, kwa sababu wakati ulipowapasa kupambana kwa ajili ya taifa, walijikuta wanapambana kwa ajili ya maisha yao na familia zao. Usituvunje moyo, lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Maandiko yanasema siku zinakuja nitaweka jiwe kuu katika Sayuni, jiwe lililojaribiwa, lililojaribiwa, ambalo hata kama mafuriko yakipita, dhoruba ikipita, litabaki imara, litabaki imara. Ungana na sasa katika mwendo huu. Mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa yuko imara, timu yote ya Injili iko imara toka miaka na miaka. Nimeshuhudia dhoruba kubwa, nimeshuhudia mafuriko ya vita, lakini nimeshuhudia kwa macho yangu mtumishi wa Mungu hakurudi nyuma. Yuko tayari kubaki peke yake, yuko tayari kufilisika mali zake zote, yuko tayari kuachwa na kila aina ya mtu, lakini hayuko tayari kuliacha neno la Bwana na lile agizo ambalo Bwana amelipa. Na ndiyo maana imefikia hatua Mungu anatangaza msimu wa ukamilifu, maana aliyeitwa kisha kamilika, si mbabaishaji. Lakini jiangalieni mioyo yenu, enyi wafuasi mlioamua kuacha vyote kwa ajili ya Bwana, mlioamua litakalo kuwa na liwe katika ndoa zenu, litakalo kuwa na liwe katika biashara zenu, mlioamua litakalo kuwa na liwe katika ndugu na majirani, bila kujali watasema nini, bila kujali watafanya nini, mpaka tone la mwisho la damu. Umekubali kumfuata Yesu. Hebu twende pamoja. Tutalipwa wana wa Mungu. Tutalipwa wana wa Mungu. Tutalipwa hakika. Tutalipwa hakika wana wa Mungu. Nawaambia, ni saa ya uamsho. Ni saa ya uamsho. Nataka niseme na wewe unayenisikiliza. Ni saa ya uamsho. Wewe ambaye umefanikiwa kuamka, usirudi nyuma. Acha wengine wafuate dini. Acha wengine wafuate ukabila. Acha wengine wanijikinai kwa maisha yao. Wewe mwandame Bwana. Wewe mwandame Bwana. Tutalipwa wana wa Mungu. Wewe mwandame Bwana.
Shiriki kwa fedha zako, shiriki kwa maombi yako, shiriki kuipeleka injili ya Bwana. Wako wapi wa mama ambao mbingu inawategemea duniani? Wako wapi vijana? Wako wapi wa baba? Mko wapi ndugu zangu? Tumevamiwa na roho za ushoga. Tumevamiwa na roho zinazoangamiza maisha ya watu ulimwenguni. Teknolojia zinakuja kwa kasi, zinamaliza vizazi. Tutakuwa wageni wa nani tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Wako wapi akina Eliya wa majira haya? Yuko wapi Yohana Mbatizaji wa leo? Yuko wapi jamani? Mbona tuna wamama walioshika maisha hawajashika agano la Mungu, hawajashika agano la Mungu. Wako wapi watu wa Mungu? Tunaenda mkoa kwa mkoa. Wakati Joshua alipokuwa akipigana na Amaleki, maandiko yanasema pigano lilikuwa kubwa mno. Usiku ule vita ilikuwa kali sana, hata jua lilipozama, Joshua akapiga kelele, akalia, akasema, ropopopopo seke, ninaliamua jua, ninaliamuru jua, simama mara moja. Vita iko kwenye malango, vita iko kwenye malango. Jua usiende popote, jua usiende popote. Vita iko kwenye malango. Jua likasimama. Maandiko yanasema usiku ule mawe yalishuka kutoka mbinguni. Mawe yalishuka kutoka mbinguni kuwapiga Waamaleki. Lakini ni matokeo ya mshikamano. Wakati Musa akiwa amekaa juu ya kilima, alikuwa ananyanyua mikono yake juu kwa Mungu aliye hai. Alipokuwa akinyanyua mikono yake juu kwa Mungu aliye hai, ndipo jeshi la Bwana lilipokuwa linasonga mbele kwa vita. Jeshi la Bwana likiwa na watu wachache likapigana mataifa matano, kwa sababu Musa amenyanyua mkono wake juu. Ndipo majeshi ya Bwana yakawa yanashinda ile vita kwa kasi na kwa nguvu kubwa. Nataka kuona watu wa Mungu wanakuwa na umoja kama huo. Wakati tunazunguka mikoa kwa mikoa tukitafuta ushindi wa Bwana, hebu nyanyua mikono yako juu ili tujipatie ushindi huko. Usituangushe, Mungu atapata hasara. Usituangushe, Mungu atapata hasara. Nyanyua mikono yako juu, sapoti ziara hii, sapoti ziara hii, sapoti ziara hii, sapoti ziara hii. Tunaenda mkoa kwa mkoa, watu wa Mungu. Hatuna fedha wala dhahabu, bali tunalo agizo la Bwana. Tunalo neno la Mungu. Tunalo neno la Mungu. Heri wale waliopewa kufunuliwa maneno haya. Heri wale waliopewa kufunuliwa. Heri wale waliopewa kufunuliwa, maana wajinga wataelewa. Katika kitabu cha Danieli anasema nyakati hizo kutakuweko na dhiki kubwa ambayo haijawahi kuwepo mfano wake, wala haitakuwepo baada ya hapo. Tunaishi kwenye utume wenye dhiki kubwa sana. Ndio maana hatuna kanisa mahali, hatuna watu wanapoabudu ili watoe mafungu ya 10. Huduma iko hewani, inamtegemea mtu mmoja aliyemwelewa Bwana. Inamtegemea mtu mmoja aliyemwelewa Bwana. Kwa nini unataka ubarikiwe kama Daudi? Wakati baraka za Daudi zilitokana na kujisacrifice. Alipomwona Goliati analitukana jeshi la Mungu, akasema huyu mtu kafiri asiyetahiriwa anawezaje kulitukana jeshi la Mungu? Wivu wa nyumba yako utanila. Akaenda kinyume cha Goliati na kumwangamiza. Wewe kanisa la Mungu, Hauko tayari kwa ajili ya kanisa la Mungu, uko tayari kwa ajili ya maisha yako, alafu unataka uwe kama Daudi. Yusufu alipambana kwa ajili ya kuhakikisha Yakobo na familia yake hawafi na njaa Kanaani. Akapambana, akawasemea mema kwa Farao kwa ajili ya kanisa la Mungu. Mungu akamweka Yusufu kuwa waziri mkuu wa Misri kwa ajili ya kanisa. Wewe unataka uwe kama Yusufu, lakini wewe hauko kwa ajili ya kanisa. Danieli akapambana ili kuliokoa kanisa la Mungu. Nebukadreza akamweka kuwa waziri mkuu. Wewe unataka uwaziri, unataka ufalme, unataka ukuu, wakati hauko tayari kufa kwa ajili ya kanisa. Na ndiyo maana hamuwezi kuqualify. Lakini aliye tayari kwa ajili ya kanisa ndiye atakayebarikiwa, ndiye atakayekuwa mtu mkuu, ndiye atakayepewa kutawala juu ya miji. Twendeni tukalifanya kusudi la Mungu. Twendeni tukalifanya kusudi la Mungu. Jitoweni mali zenu, jitoweni maombi yenu, jitoweni kwa nguvu zenu. Waambieni watu, Bwana yuko Mwanza. Bwana yuko Mwanza. Tutawaelekeza, tutakuwa na press conference hapo Mwanza, tutaongea na waandishi wa habari, tutatembelea media mbalimbali, tutafanya interview na taifa, tutaongea na watu wa serikali pia, lakini pia tutaongea na wananchi wote wa kanda ya Ziwa. Mungu awabariki sana. Wapeni salamu waume zenu na wake zenu ambao kwa neno hili watavutwa kuja kwa Bwana. Wapeni salamu wapendwa mlioko nao huko, wengine si wafahamu au Mfalme Tengwa hajapata neema ya kuona uso kwa uso, lakini wewe unawafahamu wapendwa wenzako mlionao mkoani. Wape salamu zao, wape salamu zao, waambie Nabii Alpha na Mfalme Tengwa wanawapendeni sana, wanawapendeni sana. Waambieni Mungu yupo kwa ajili yao, Mungu yupo kwa ajili yao, na hatutalala wala hatutasinzia wala hatutanyamaza, hatutanyamaza mpaka wokovu wa Bwana udhihirike malangoni, udhihirike malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana ikae pamoja nanyi katika jina la Yesu. Amen.